Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Niwahusie kitu kimoja nyinyi, na niwahusie na maulama wa nchi hii, hata na yeye mahali pamoja. Niwaambie ndani ya nchi yetu ya Tanzania au katika asili yetu hii tulionayo, tunalo tatizo. Sisi Waislamu tunalo tatizo. Tatizo hili tusipolirekebisha hatuwezi kufika. Tusipolirekebisha hili tatizo hatuwezi kufika. Tatizo tulilonalo ndani ya nchi hii ni mtu kuwa hajafikia levo ya kuwa yeye mwana wa chuoni, lakini akishaitwa shekhe anakuwa hapo hapo mwana wa chuoni. Hili tatizo baya sana. Hapo hapo madam kaitwa shekhe, yeye anakuwa mwana wa chuoni na anatoa fatwa, anajibu masala mbalimbali, na ataongea na apingane na wale waliosoma. Tena anaamini kwamba yeye ni shekhe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu hatujitambui. Unapoitwa shekhe, jiulize, ni kweli? Ikiwa ni kweli kubali, lakini kama si kweli sema bado hiyo level sijafika. Maana wakikuita shekhe watu wanakupandisha cheo, kwa mashehe hutakwenda tena, shekhe unabaki wewe. Tatizo hili limetambaa toka kwa awamu hawa wasiosoma mpaka kwa wanaosoma, kutokujua levo zetu. Sisi mashehe hatufahamu levo zetu, kwamba mashehe tupo wengi, lakini je, huyu na huyu na huyu wako sambamba au wakishakuwa mashehe wote wa levo moja tu? Hakuna. Sasa hatutambuani kwamba huyu mkubwa kuliko mimi, huyu mdogo kuliko mimi. Sasa ila hii ikishafika, huwezi kumtambua aliyekuzidi, huwezi kumtambua aliye chini yako, watu wote mko sawa. Hapa panapatikana tatizo sasa, hata wale mashehe sasa kujifunza tena hawajifunzi tena, maana mashehe wote ni sawa sawa na yeye tu eti hawatajifunza. Sasa ila hizi ikiwa hatutafika mahali tukaziondosha, tukajijua mie ni shekhe lakini fulani bora zaidi kanizidi, ukenda ukajifunza, basi hatutafika, tunaishia hapa hapa, tutaishia hapa hapa. Kwa hiyo hii maradhi haya naomba tujitahidi, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, yani tuyaache. Aliyekuwa si mwana wa chuoni asikubali kuitwa mwana wa chuoni, na aliye mwana wa chuoni awajue wale waliomtangulia. Na wala kupewa mamlaka ukae kwa juu na dola haimaanishi kwamba wewe ndio umekuwa mwana wa chuoni mkubwa zaidi kuwashinda wana wa chuoni wote. Ujue tu mie ni kwenye mamlaka, mimi ndiye mkubwa, lakini kwenye elimu wako walio chini yangu, walio chini wako ambao wana elimu zaidi ya mimi. Kwa hiyo utakwenda kujifunza kwao, utakwenda kushauriana nao. Hivi ndivyo tutakavyokwenda kwenye elimu. Hili nasaha yangu ya kwanza nimeitoa kwenu maulama na wale ambao si maulama. Nasaha ya pili, siku nyingi namwambia Sheikh Othman, katika nchi hii tuna tatizo la imani Waislamu. Waislamu tuna tatizo la imani. Imani ndani ya nyoyo zetu haijatulia. Na ikiwa imani haitulii, hakuna kitu chochote kitakachokaa vizuri ndani ya nchi hii. Tutasali, tutafunga, tutahiji, tutatoa zaka, lakini kama imani haijakaa vizuri, basi na sisi hatuwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo somo la kwanza la kuwasomesha Waislamu ni kuwasomesha imani. Watu wajue nini imani, watu wawe na imani. Tupandikize imani ndani ya nyoyo za Waislamu, kwa sababu imani ikiwemo ndani ya nyoyo itatengeneza hofu, itatengeneza na raja, matumaini. Ukiwa na hofu, ukiwa na matumaini, kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala litakuwa jambo rahisi kwako. Lakini kama hofu huna, kama matumaini huna, basi Uislamu wako utakuwa wa mashaka mashaka tu, basi utakuwa na alislamu dhahiri, yani shakliyu dhahiri. Kwa dhahiri unaonekana Muislamu, lakini kwa ndani imani huna. Uislamu huu hautakunufaisha. Munafundisha sana sheria.
Mnasomesha hii halali, hii haramu, hii makuruhu, hii mubaha, lakini mujue haya wanaotaka kuambiwa ni waumini. Si kila mtu anataka kuambiwa hayo. Si kila mtu anataka afundishwe sheria. Sheria watu wengi hata asiyesoma hapa anajua sheria, lakini imani ndilo tatizo letu. Lazima akida isomeshwe kwanza. Ukiangalia katika Qur'ani takriban aya zote, ukiona Mungu anasema hii halali au haramu, ukiona Allah anaamrisha jambo, basi anaowaamrisha ni waumini. Ukiona anakataza jambo, anaowakataza ni waumini. Ukimsikia Allah anatoa waadi wa kheri, anaowaambia watakuwa waumini tena waliopanda daraja ya kufanya amali salih. Mkenda mkitafuta wengine anaosema nao Mungu hamuwaoni. Allah akisema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, hao ndo wanaowaambia. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikri. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara amanu. Ya ayyuhalladhina amanu waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, yani taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Amanu, hamwambii mtu mwingine. Hujakuta popote akisema ya ayyuhal muslimina, ya ayyuhalladhina amanu, ndio anawasema kwa amri. Popote inapotoka amri ya ayyuhalladhina amanu. Allah akikataza jambo ni alladhina amanu. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ayyuhalladhina amanu nahi ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, ndio anaowaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alkafirina awliya. Yani la lazima wawe amanu. Hakuna wengine anaowaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaowaamrisha alladhina amanu, anaowakataza alladhina amanu, hakatazi mwingine. Akitoa waadi wa kheri wa kwamba atawapa malipo mazuri ni alladhina amanu wa amilu salihati, inna Allaha yadkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannati. Hukuti wengine, na nyinyi mkiwakuta niambieni, mniambie shekhe, tumeukuta waadi wa kheri umetoka mahali kwenye Qur'ani. Mungu anawaambia tu watu lazima wawe alladhina amanu wa amilu salihati kwenye waadi wa kheri, kwenye nahai alladhina amanu, kwenye amri alladhina amanu. Sasa hili jambo alladhina amanu ni watu gani? Haya ndiyo mambo ninayozungumza siku zote, yasemwe, yasomeshwe, ili mtu ahakikishe katika dini anafika kwenye darajatul iman, anakuwa huyu muuminin. Kwa sababu uumini si kusema tu kwamba mimi nimekuwa muumini. Wanafiki ilikuwa ndio kazi yao hiyo, wanasema sisi tumeamini. Hata wale Aarabu walikuja kusema hivyo hivyo, sisi tumeamini. Lakini Allah akamwambia msiseme tumeamini, semeni aslamna tu, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Sawa, useme nimeslimu ili halikukulikataza, kwa sababu alislamu ashakliyu dhahiriyu, unaswali, unafunga, unatoa zaka, unahiji, unafanyaje, ndio imani, ndio Uislamu. Lakini imani ila waadi wa kheri unakwenda kwa muuminina alladhina amalu amalun saliha, waliofanya amal njema ndio wanaopewa waadi wa kheri. Na ukishakuwa na imani itajenga hofu. Ikijenga hofu ndani ya moyo wako, kila ukiliona aliloliharamisha Allah utaliacha, hutalitekeleza. Kwa sababu gani? Mungu kaliharamisha, na we Mungu unamuogopa, na iliyozaa hofu ni imani. Ukiona amri ya Mungu anakuwajibishia jambo ulitende, utalitenda. Utalitenda kwa sababu gani? Unayo imani ndani ya moyo wako. Ile imani imezaa matumaini, unaamini aliyoahidi Mungu, nikiyafanya nitapata malipo ya kheri. Kwa hivyo na wewe utakwenda kuyatekeleza, utatekeleza. Imani ndio itakufanya. Tatizo hili unaloona, sisi kila siku tunafanya kazi ya kufundisha watu sheria, Tunawapa watu mauidha, tunawakataza mabaya, tunawaamrisha mema, lakini ukiangalia stili wanadamu, yule acheza kamari, yule anakula haramu, yule dhalimu, yule ana riba, yule anani, kwa sababu ndani ya nyoyo za Waislamu imani haipo. Na alislamu bila iman, bila iman kaljasadi bila ruhi, ni sawa sawa na mwili usiokuwa na roho. Unakuwa na shekel lakini huna roho, hutaharaki. Lakini ukiwa na roho utataharaki. Sasa roho ya Uislamu ni imani. Ukiwa na roho ya imani utamwogopa Mungu, utaziogopa haramu, utaacha taksiri katika mambo ya ibadati. Kila ibada utaifanya tena rahisi tu, kwa sababu una nini? Una imani imezaa hofu, una matumaini ya kupata malipo mazuri kwa ulioyafanya, una hofu ya kuadhibiwa kwa mabaya ukiyafanya. Kwa hivyo nilichotaka kukihusia Waislamu ni kwamba imani, lakini imani si hiyo unayosema wewe mimi nina imani. Imani si hiyo. Hutoijua imani ila ukaisome. Kuna kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri. Sasa ujue kumwamini Mungu ni vipi kwani? Ili niitwe nimemwamini kweli Mungu niweje? Ili nimeamini malaika, nimeamini vitabu, nimeamini rusul, nimeamini yaumul akhir, nimeamini kadari khairihi wa sharri, nifanyeje ndiwe niwe nimeamini? Unahitaji darsa. Unahitaji darsa kubwa. Na ndilo ninalosema. Hata kijana wangu namwambia, sikiliza, utakwenda piga kelele nyingi kwa mtoro kila siku, utawaburudisha watu. Na mimi nilimwambia siku moja, alikuwa ananiambia Sheikh, twende ukatoe mawaidha kule msikitini, twende ukasomeshe kule, watu wanapenda sana, wanafurahi. Nikamwambia mimi si kazi yangu kutoa burudani, kaa hapa barazani kwenye jamvi. Mimi kazi yangu si kutoa burudani, kaa kwenye jamvi usome. Kule watu wataka burudani. Ndio maana kila Ramadhani wasema mwambie shekhe aje, burudani tu ile, wamechoka na somo, sendi. Na yeye namwambia usende ukitoa burudani, nenda ukafundishe, kawapandikize watu imani ndani ya nyoyo zao. Wakiingia imani hupati tabu tena. Leo nani hajui kama zina haramu hapa? Leo nani hajui kwa kamari haramu? Nani hajui riba haramu? Nani hajui dhulma haramu? Watu wote, hata aliyekuwa hajenda chuoni mnayajua hayo. Yanatendwa hayatendwi? Kwa nini yatendwe na mshajua haramu? Kuna kitu hakipo hapa. Nini? Imani ambayo inazaa nini? Hofu. Huna imani, lazima ukadhulumu, lazima ukacheze kamari, lazima ukaibie watu, lazima ukadhulumu watu. Imani huna. Kama mnataka tufike, kwanza tupandikize imani ndani ya nyoyo zetu. Imani ikizaa hofu, ukiambiwa la takrabu zina, husogei. Husogei. Ukiambiwa aqimu sala, huiachi. Kwa sababu kule una hofu, huku una matumaini. Raja, nikenda nikisali, Mungu amewaahidi watu walioamini wakatenda amali njema hivi. Unaweza ukasema mimi naijua imani. Unaijuaje? Mimi nazijua amalun salih. Hizo amalun salih Mungu anazozikusudia, wa amilu salihat, tukikuuliza leo huzijui. Leo hii tukikuuliza amalun salihati huzijui. Utakimbilia tu utasema sala ni amalun salih. Sala ili iwe amali salih ina masharti yake, na zaka na hija ni hivyo hivyo. Kwa hivyo jambo kubwa nyinyi Waislamu kwenda kusoma imani. Nyinyi mashehe kwanza somesheni imani, wapandikizeni watu imani ndani ya nyoyo zao. Mtakuwa hamupati tabu ya kila siku kwenda mkisimama mnawafundisha watu lazima uoe, lazima wafundisheni imani tu. Imani itatosha kuwafanyia hayo. Tumefahamiana ndugu zangu Waislamu? Imani. Imani ndiyo foundation ya mambo yote. Ikiwepo imani kila kitu kimetimia. Imani isipokuwepo ndio haya unayoyaona. Naweza mkakaa hapa msikitini akasimama mtu hapa akasema utumbo mwingi, ukaona watu tu takbir takbir, ujue wameburudika. Wameburudika. Lakini akitajwa Allah hasa, ikizungumzwa elimu ya kumjua Mungu azza wa jalla, utasikia kimya, hakuna atakayesema nyoko hapa, hakuna takbiri wala tumsalie mtume.
Ukiona takbir tumsalie, kakunwa huyo, kuna jambo limemkuna likanyanyua. Wamepelekwa kule wanakokutaka. Mathalan, naweza nikatoa sasa hivi nikasema shekhe hapa ametoa khutba ndefu kidogo amezungumza, lakini tukiwauliza watu umejifunza nini kwenye hii khutba hapa, hatuwezi kupata alichojifunza mtu hapa. Tukikuuliza mmoja mmoja, kwenye ile khutba umejifunza nini? Ile khutba haikutolewa tusikilize kisa cha Ali Imrana. Tumeambiwa pale mume alifikia miaka 120, si ndio? Mke alifikia fauka ya 90. Lakini pamoja na umri mkubwa waliokuwa nao hawakukata tamaa, walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, tena katika hali ambayo kila mtu anahakikisha kwamba hawezi kupatikana tena mtoto katika hali hii, na Mungu akawapa. Sasa unajifunza nini? Kumbe Mungu subhanahu wa ta'ala yeye anachotafuta kwako ni kumuomba tu. Umuombe tu kwa imani, usiangalie mazingira ukasema kwa mazingira haya itakuwa haiwezekani. Hakuna mazingira yanayomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo jambo ulilotaka ufundishwe. Na tumesoma tena kwamba kumbe ukiona binti yako haja na simu, ukiona binti yako anakuja na saa, anakuja na mkoba, anakuja na nini, maana yake nini? Maana yake kumbe kuna mtu huko anakufanyia mizani ya kukupima, uko tayari kupokea zawadi, si ndio? Anakupima, anakukujaribu, uko tayari kupokea zawadi. Ukipokea mkoba, ukipokea simu, ukipokea saa na kiatu, kesho unaletewa tumbo. Utafanyaje? Utalipokea hulipokee? Kwa lazima, kwa sababu umezoea kupokea zawadi. Kwa hivyo hizo zawadi zimekuja, utapokea. Sasa tunajifunza, kumbe nisijitahidi tu kupokea zawadi. Zitakuja zawadi ninazozifurahia na kesho itakuja nsiyoipenda, na italazimu nipokee madamu zile ndogo ndogo nilipokea. Utajua vya kwenda kuishi. Sasa tatizo letu Waislamu ni kupima mambo, tukajua lipi linatufaa, lipi halifai, lipi lina masalihi kwetu, lipi halipo. Lakini kasoro zote hizo zimezaliwa na ukosefu wa imani. Humu msikitini kila mtu ukimuuliza atakwambia yeye muumini humu, lakini ukimuuliza uumini wake hawezi kuueleza. Hata ukimuuliza uliamka lini tu ukasema tu amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa sharri, lini uliamka ukasema hivyo? Hayumo. Mwingine hata kusema hajui, lakini asema yeye ndiye muumini mkubwa. Kwa hivyo Waislamu wa kwa Mtoro mlio hapa ambao mmenishuhudia, na kuombeni kwanza turudi nyuma, twende tukajifunze imani. Imani billahi ni vipi? Imani bimalaikatillah, imani bikutubillah, imani birusulillah, imani bil yaumil akhir, imani bil qadar ni vipi? Ukishaisoma ukiijua, uichungulie kwenye moyo wako, hivi imo? Ukiona imo, zile amri za Mungu wewe zinakuhusu. Ukiona imo, zile nahai za Allah zinakuhusu. Ukiona imo, ule waadi wa Mungu wa kheri unakuhusu. Ukiona imani haimo ndani ya moyo wako, hayakuhusu yale, si yako. Mmenielewa Waislamu? Kajichungulie mwenyewe tu, utajihukumu mwenyewe. Imo imani, basi la tulhikum amwalukum, na wewe umo. Imo imani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, na wewe umo. Imo imani, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannati, na wewe umo. Imani huna, humo. Ujielewe, haumo kabisa. Sasa ukaanze kutafuta njia ya kuingia. Huu ndio usia wangu ambao nautoa leo kwa msikiti wa Mtoro. Na kijana wangu, mie huwa namuita sana kijana wangu, mara utasikia namuita Uthmani, mimi si sana kumuita Sheikh Uthmani, huwa namuita tu Uthmani, maana mie nimelea yuko hapa. Hivyo hivyo nilivyo nikimuita zamani, sasa inakuwa shida kubadilika mpaka kafikia hapa mnapomuona kafika. Nimemsomesha mpaka kafika, mimi muita tu Uthmani, kijana wangu huyo. Hili neno kama atakumbuka, nishamwambia mara nyingi sana, hatutafika safari unayokwenda kupigia kelele.
Kama hukujenga imani kwanza ndani ya nyoyo za watu. Lazima kuwe na imani ndani ya watu. Wakiwa na imani, watu hawahitaji kwenda shikwa shati tena, usende huko, watazuiwa ni hofu. Huna haja ya kuwahimiza, watasukumwa na raja, matumaini yatawasukuma kwenye amalun salih. Ikiwa haimo hawawezi wakaenda. Wabillahi tawfiqi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa leo sikuja kwa mtoro kama kuja kutoa mada, nilikuja munione shekhe wake Uthmani ni yule. Na mimi nilimpa kanuni huyu, nikamwambia sasa hivi ukinichukua mahali unipeleka, kama watu wanataka kunisikia uje unambie wataka nkaseme nini. Mie sendi tu nikakurupuka msikitini nikaenda nikatoa mawaidha. Nataka uniambie msikitini wataka nini, niwapelekee hilo wanalolitaka. Hata nyinyi wa kwa mtoro mkae mutafakari, muwaze, siku mkinihitaji, leo twamtaka Sheikh Ali, hakuna haja ya kunitaka, kijana nimewapa, lakini mkinihitaji museme Sheikh leo twataka aje atuambie kitu fulani, hichi kinatupa shida, tunataka tukielewe, nitakuja kwa kukifanya hicho. Au nikikiona hata kijana wangu mmoja naweza mleta, nitakuleteeni, nitaambia twende. Watu watataka shekhe uwepo, nitakuja ili na mie munione nawe awepo aseme hicho mnachokihitaji. Lakini mimi sitakuja hapa nje niwahimize kuswali, sitakuja hapa niwahimize kufunga, sitakuja hapa niwahimize hija. Hapana, nataka nije niwafundishe jambo ambalo linaleta utata, halieleweki. Hata huko kwenye msikiti wangu mdogo huko nilikokaa mimi sikaagi huko, kwa pembeni huko kijijini huko, nawaambia vijana wangu tunahitaji nini ndio tusome. Hawajui, na waelekeza mie, tusomeni hichi, tufanyeni hichi. Basi hii ndio kazi yangu. Kwa mtoro nimekupeni huyu kijana. Kijana mie mwenyewe nimemwamini, sina mashaka naye, mpokeeni kwa mikono miwili, walillahi alhamdu, na mimi niko pamoja naye, likitokea lolote niko tayari kuja, namuamini. Mkinihitaji mtaniletea salamu, nasema tunamtaka shekhe leo aje, lakini tunahitaji kitu fulani, maana mimi huwa sijagi tu hivi hivi. Mimi mpaka tunapita njia naambia hapa sijapita karibu miaka miwili mitatu. Mpaka yeye ananiambia shekhe, wewe kwa nini unakaa ndani tu siku zote hutaki kutoka? Huyu huwa ananiuliza, maana mimi sitokagi. Yeye tu ndo namuona, ama kwenye yeye akipanda hapa kwa mtoro mjue mimi namuangalia. Akishuka nishamuona kasema nini. Lakini Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliingia katika msikiti wa Madina, fa idha huwa Muadh bin Jabal yabki. Akamkuta Muadh bin Jabal analia. Akamwambia, ma yabikika ya Muadhu, Muadhi unalizwa na nini? Muadhi akamwambia, hadithun sami'tuhu min Rasulillah, nalizwa ni hadithi naisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, umemsikiaje Mtume? Nimemsikia Mtume anasema qalilun minar riya shirku. Kalizwa na hilo tu, qalilun minar riya shirku. Asema nimemsikia akisema ria kidogo tu ni shirki, ria kidogo tu ni shirki. Na nyinyi mnajua kwamba shirki Mungu hasamehe. Alilia, ria ndogo sana ni shirki, si lazima iwe kubwa. Kwa nini? Inna Allaha yuhibbul atqiyaa al-akhfiyaa al-athriyaa alladhina idha ghabu lam yuftaqadu wa idha hadharu lam yu'rafu. Mwenyezi Mungu anawapenda atqiya, wacha Mungu, al-akhfiya, wanaojificha ficha, hawajitangazi sana huko duniani, al-athriya, wanaodharauliwa kabisa, wala hawatajwi, wakiwepo hawaonekani, wakitafutwa, wakiwa hawapo hawatafutwi, na wakiwepo hawaonekani. Hawa ndiyo Mungu anaowapenda. Wakiwepo, idha hadharu lam yuftaqadu, la yuftaqadu, wakiwepo hawatafutwi. Wakikosekana, yuko wapi fulani? Husikii hiyo. Wakiwepo lam yu'rafu, hata wakija hawajulikani, watatajwa watu wote, wao hawatajwi. Hao ndio watu ambao Mungu anawapenda, akasema qulubuhum masabihul huda, nyoyo zao hao ndizo taa, nuru za imani ni nyoyo zao hao. Hawa je, yanjuna min kulli fitnatin ghabra'in mudhlima, hawa wanasalimika na fitina zote mbaya zinazochafua hali ya hewa, huwa wanasalimika nazo, maana hawajulikani. Sasa tunajificha huko, tunaomba Mungu atujalie miongoni mwao watu hao.
Mungu atujalie miongoni mwa hao wasiotafutwa, wasipokuwepo, wasiotajwa wakiwepo. Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Mungu atujalie hivyo. Nikamwambia Sheikh Othman, Allah alisema alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, juu yenu nafsi zenu, waliopotea hawatawadhuru ikiwa nyinyi mtakuwa mumeongoka. Aya hii ilipokuja, sahaba alimuuliza Mtume tafsiri yake nini? Mtume akaifasiri tafsiri akasema, idha raaita shuhan mutaa wa hawan muttabaa wa dunyan muathara wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi da'i alaikum anfusakum da'i alawama. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hali hii sasa tumefika. Mtume kasema, ukija ukiona shuha, ubakhili, ung'ang'anizi, kila mtu anang'ang'ania yeye tu, ukiliona hili, ukiona hawa mutaba, matakwa ya nafsi za watu ndiyo kitu kinachofuata, kila mtu afuata ataka nini. Ukiona dunia muathara imetangulizwa mbele, kila mtu dunia ndiyo muhimu. Wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na kila mtu rai yake, fikira zake, maoni yake ndiyo anayoyaona bora, kwamba bora ni hii rai yangu na fikira yangu. Ukiona hali imefika hivyo, alaikum anfusakum, kila mtu na nafsi yake, da'il awama, achana na watu wote. Na sasa ishafika hii, na nyote mnaishuhudia. Rai yake mtu ndicho anayoitaka, dunia ndiyo iko mbele ya macho yetu, si ndio? Hawa ndiyo matarajio yetu. Sasa tunafika mahali tuatazili nasa, kila mtu akakae pake amuombe Mungu kwa upande wake. Sasa ili ufanikiwe, jitahidi kwanza kuisoma imani. Jitahidini sana kuieneza imani, mupandikize imani ndani ya nyoyo zako. Imani itakuwa kinga yako, itakukinga hata katika kipori ukenda ukijificha, imani itakukinga. Imani itakupa matumaini wakati ukiusikia waadi wa Mungu, yatakupa matumaini, itakupa hofu, utaepuka ukisikia waidi wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayuha al-ikhwa, nakuombeni kwa leo muniachie hapa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jada Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.